Ni Magomeni Mikumi, eneo ambalo linapatikana tawi la Simba la Mpira Pesa, tawi ambalo limejizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na wanachama ambao wako nao, lakini pia kwa ukongwe ambao wako nao hawa wanachama wa tawi la Mpira Pesa. Na kama ambavyo unashuhudia hapa ni ofisini ama makao makuu ya tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Logo ya Simba iko hapo, na uzuri niko hapa na mwenyekiti ndugu Shabani. Ana yapi ya kuzungumza kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Simba dhidi ya Horoya hapo kesho. Masaa yamebaki machache tu kuhesabu mpaka kufika siku ya mchezo. Mchezo utachezwa majira ya saa 1 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Niko hapa na mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa, tuzungumze naye kesho itafanyika nini hapa, ukizingatia timu haiko Tanzania, inacheza kule Guinea. Wamejiandaa vipi kama tawi la Mpira Pesa? Mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mbingo, Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nataka nikwambie kuhusiana na habari za Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kusahau Silent Ocean. Hawa ni Simba wa bahari, wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, na sio Tanzania tu, na Afrika Mashariki kwa ujumla. Bana mwenyekiti, uhali gani?
Hali yangu mzuri, nashukuru niko poa. Mwenyezi Mungu ananisaidia, nimeswali swala ya Ijumaa na kwenye swala yangu leo nashukuru alhamdulillah, kabla sijazungumza mengi nimeiswalia sunna timu yangu ya Simba Sports Club ili kesho iweze kufanyikia katika swala kabla ya swala ya Ijumaa, basi nikafanya sunna kuiswalia Simba, basi inshallah alhamdulillah. Na hapa sasa hivi niko nashukuru Mungu, nasubiri muda nikaswali magharibi na inshallah alfajiri nao nitafanyia dua vile vile Simba kesho waweze kufanya vizuri
Yaani ni jambo jema iliyoje kuona umeenda kufanya swala ama kufanya ibada ukaweka humo na jambo la Simba. Hii inamaanisha kwamba unataka ushindi hiyo siku ya kesho.
sana sana sana. Mwenyezi Mungu anasema mtakaponiomba ndo nitakapowapa. Najua wengi wanaomba vitu tofauti, lakini kwa siku mbili tatu hizi nadhani kutokana Simba wana jukumu la nchi, ndio maana umeona hata jezi yao wameweka Visit Tanzania, wanaongoza Watanzania wote, Watanzania wote nadhani wanajua kabisa Simba imeenda kufanya nini huko ambako walikoenda. Kwa hiyo na hata mimi kwenye swala langu la swala ninapofika msikitini naifanyia dua inshallah ili timu yangu iweze kufanya vizuri na tuzidi kupata raha za dunia. Hata kama raha za dunia ndo nadhani zina nani, lakini tunapofanya dua inshallah Mwenyezi Mungu anatusaidia na atapokea dua zetu, kesho tutafanya vizuri inshallah.
Mwenyekiti, ulipata hali gani pale ambapo ulisikia Saido Ntibazonkiza anakosekana kwenye mchezo wa ugenini kule dhidi ya Horoya?
Kwa binafsi yangu nilipokea vizuri kwa sababu nafuatilia mechi zote na niliona majeruhi ambayo alipata mechi yetu na Singida. Kafanywa faulu mbaya sana na mtoto wetu Ndemla, lakini najua na ndo mchezo, sababu kila mtu anasaka tonge wanasema. Nadhani na yeye alikuwa katika kuipambania timu yake ya Singida akafanya faulu, kwa hiyo aliumia. Hata viongozi wasipomjumuisha kwenye timu yetu, nadhani hilo swala lilisababishwa na hilo. Kwa hiyo mimi sikustuka sana kwa sababu timu yetu nadhani ina watu tofauti mbele. Sasa hivi ina watu wengi, kuna kina Baleke, kuna mzee mzima Boko ambaye naye yuko vizuri, kuna Chama, kuna nani. Kwa hiyo na uhakika hata akina Kibu Dennis wataenda kufanya vizuri katika mechi, kwa sababu mechi sita tunacheza, nyumbani tatu na ugenini tatu. Kwa hiyo nadhani atakosa mechi hiyo, lakini mechi yetu ya tarehe 18 nadhani Saidu inshallah kwa nguvu za Allah atarudi tena Dar es Salaam, timu itakapofika atajumuika na wenzake, tutapambana kwenye mechi ya tarehe 18. Lakini mimi binafsi yangu namfanyia dua Saido na naifanyia dua timu yangu ya Simba ili iweze kufanya vizuri katika mechi yetu ya kesho Jumamosi.
Sawa, mwenyekiti, timu haiko Tanzania, inacheza kule ugenini Guinea dhidi ya Horoya. Pengine kama tawi la Mpira Pesa, nini ambacho umekiandaa kwa siku ya kesho kuhakikisha kwamba timu iko mbali lakini mnakuwa karibu?
Yaani sisi tawi letu ni mchezaji wa 12 uwanjani, kuanzia wanachama wetu, mashabiki pamoja na watu wengine wote waliotuzunguka tawi letu. Uwaga mechi zetu zikichezwa nje ya Tanzania, uwaga kuna baadhi ya wachache wanaenda. Ikichezwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, hata mimi mwenyewe uwaga najumuika kwenda katika mikoa yote timu inapocheza. Na hasa inapokuwa uwanja Taifa, hamasa yetu inakuwa kubwa na sisi tunaenda uwanja Taifa, tunaenda kutoa support. Kwa hiyo hata timu ilivyokuwa kwenye maandalizi hapa, na sisi tumeenda kushiriki kwa asilimia zote, Kufanya tulichokijua sisi kama mshabiki wa 12 nje, na tumetoa salamu kwa viongozi wetu ukiongozwa na Mheshimiwa Mangungu ndo mwenyekiti. Salamu zetu tuko pamoja na wao na tuko nyuma yao kwa kila hali. Ndio maana hata kuna neno moja nimekwambia mwanzo, hata kabla hatujazungumza mambo mengi, nimekwambia tunafanya dua, sio mimi peke yangu, lakini mimi naenda na swali kivyangu na kuna wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo sisi tuko sababu ya Simba, na kama tawi letu tumejipanga katika hilo na kila kitu kiko vizuri kwa upande wetu, kwa sababu tumehakikisha vile vitu ambavyo kama mshabiki wa 12, mchezaji wa 12, timu yetu imesafiri, lakini tuko nyuma yao. Kuna baadhi ya vitu na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu, basi inshallah kheri tutafanyikiwa, lakini tuko sawa sawa katika hilo.
Mwenyekiti, kuna watu wanazungumza wanasema kwamba Simba imeshafika sana robo fainali, wanataka nusu fainali, na wengine wakihusisha kabisa ifike kwenye hatua ya fainali, wengine wachukue na ubingwa. Tawi la Mpira Pesa wanatamani angalau Simba ifike kwenye hatua hii.
Yani ujue mimi nasema mara nyingi kila mtu ana muono wake. Mafanikio ya robo finali mfululizo Simba tumepata miaka kama mitatu minne mfululizo. Lakini watambue kwamba nyuma tulishakaa si chini ya miaka 30. Hatua hiyo hatujafika. Kwa hiyo tunapofika robo robo robo, mwisho wa siku itafika siku tutacheza finali au tutacheza nusu. Kwa hiyo mimi ninachosema na wapongeza wachezaji ambao walifikisha robo katika hatua hizo, hata kama wengine wapo wengine hawapo, na wapongeza. Na kwa hatua ya robo tunayofikia, hata kama sasa hivi tulipofikia makundi, mimi binafsi yangu na sisi wanachama Mpira Pesa tunaheshimu hatua tuliyofika Simba, kwa sababu kuna nchi zingine zinashiriki ya mashindano lakini hata hatua ya robo hawafiki. Na tukisema nchi zingine naweza nikasema mbali, Tanzania hapa hapa kuna timu kubwa mbili, kuna sisi na Yanga. Lakini Yanga mpaka leo nadhani wana si chini ya miaka 27, 28, 30 hawajafika makundi, na ndio kwanza sasa hivi nadhani wameingia makundi tena, makundi yenye shirikisho. Sasa tunavocheza sisi robo finali klabu bingwa Afrika, alafu mtu akaja kubeza akasema tunataka tufike finali, sawa, hiyo ni msemo wake, lakini mimi nasema kwanza Mwenyezi Mungu anasema rizika, rizika na kile alichokupa. Kwa hiyo sisi hatua hiyo ya robo sio mbaya, lakini zumuni letu na nia yetu tucheze finali ili tuweze kuvunja rekodi zetu zaidi, sababu rekodi zetu tulizoweka hamna mtu alovunja, then tutakuja kuzivunja wenyewe kwa kufika finali au kwa kufika nusu finali. Sasa ukisema kwamba kuna watu wengine hawaliziki, wanakuwa wanaikosea Simba, kwa sababu kuna timu nasema hapa pa Tanzania ya hatua hiyo toka wamezaliwa hajafika robo. Kwa hiyo nadhani Simba kwa kufika hatua hiyo nadhani wapongezwe, hata kufika hatua ya robo finali tena mfululizo kwa miaka minne unafika mara tatu zaidi. Kwa hiyo nao vile vile wanastahili pongezi, lakini inshallah iko siku nadhani tutacheza finali na kuna siku tutaenda airport kwenda kupokea timu yetu ikiwa inarudi na kombe la klabu bingwa Afrika inshallah.
Mwenyekiti, natamani uwazungumzie nyota wapi ambao wamesajiliwa kwenye dirisha dogo: Ismail Sawadogo, Jean Baleke, Mohamed Issa ambaye hajapata nafasi kutokea kule Mlandege ya visiwani Zanzibar.
Mimi kwanza nizungumze wachezaji ambao waliosajiliwa kwetu wote wazuri. Hata kama Mohamed Issa sijamuona kwenye mashindano akicheza haya ya kwetu, kwa sababu kacheza ligi ya Zanzibar. Mara nyingi mchezaji akitoka anapotoka kuna mwingine anaingia kwenye kikosi, lakini kuna mwingine anafeli. Yeye sitaki kumzungumzia sana, ila kwa sababu umri wake mdogo na najua kaja kwenye timu ya watu wa mpira atakuwa vizuri, sababu mpaka benchi la ufundi limemuona, ina maana ni bora. Lakini ukizungumzia Swadogo, ukizungumzia Saido, ukizungumzia Baleke, nasema wako vizuri. Wako vizuri na nashukuru Mungu ameenda kuingia katika kikosi mapema. Kama Saido unaweza kusema ni timu ambayo kaishi nao labda miaka mingi, lakini kumbe ameingia tu kwenye dirisha dogo. Ukimskulia naye Swadogo, naye ni mchezaji ambaye tuliambiwa muda mrefu hajacheza, lakini kwa mechi alizocheza tumemwona ni mtu ambaye kacheza vizuri zaidi na anaingia vizuri kwenye kikosi chetu. Ukizungumzia Baleke, mechi za ligi mbili anafunga magoli magumu sana, sababu hata magoli anaofunga magumu. Kwa hiyo nadhani na yeye anaingia kwenye kikosi na nimeona umri wake kama miaka 21, 22. Kwa hiyo bado mtu ambaye tunahitaji kuwa naye, na nashauri viongozi kama inawezekana wakae naye chini, wazungumze naye, wampe mkataba mrefu, kwa sababu ni bado kijana mdogo na miaka 22, 21, ni mtu ambaye ana uwezo wa kucheza si chini ya miaka 8 mbele au hata miaka 7. Kwa hiyo kama ikiwezekana wakae naye chini, lakini kwa wachezaji walioingia wote ni bora na hamna mtu asoona kazi ambao wamefanya. Wachezaji wote wametusaidia. Swadogo dakika alizocheza ametusaidia, Saido katusaidia, katoa nafasi za pasi za magoli, ameingia Simba, amekuwa mpaka mchezaji ambaye kwenye Moja akachukua mpira amefunga hat-trick akiwa Simba. Ukimzungumzia Baleke naye mechi yetu na Dodoma Jiji yeye na tumetoa matokeo pointi 3. Tumemaliza hapa amekuja tena amefunga goli tena gumu na Singida United. Kwa hiyo ni wachezaji ambao ni bora wote tuliwasajili, ni wapongeze viongozi wetu. Maneno watu watasema mengi, lakini wachezaji wote waliosajiliwa Simba wote ni bora na wamekuwa bora zaidi kwa sababu wako katika timu bora, na ndio maana wamekuwa bora zaidi. Simba ni bora kuliko klabu yoyote Afrika Mashariki na Kati. Yaani ukizungumzia mpira, yani huo ndio ukweli, lakini ukizungumza kishabiki basi wengine waache tu waende kujipa, lakini sisi ubora katika Afrika Mashariki na Kati hamna mtu rekodi yote anaiweza. Tukisema Tanzania utakuwa unakosea, sababu ukisema Tanzania utakuwa unaongelea hapa hapa, lakini unapoiongelea Simba utazungumza inabeba Afrika Mashariki na Kati, Uganda, Burundi, Kenya, Rwanda na kote.
Kuna watani zenu wa jadi wanasema mabingwa wa kihistoria.
Mabingwa wa kihistoria ni huko zamani, wala sio sasa hivi. Kwa hiyo ukitaka kuchukua rekodi hizo za zamani, Simba zamani kashafika fainali ya kombe la CAF. So ligi ya ndani tushacheza fainali na kombe la CAF limecheza fainali na timu moja tu nchi hii Tanzania, ni Simba peke yake. Sasa ukisema wewe bingwa wa kihistoria, ina maana hayo maneno ya mabingwa ya kihistoria naona hayana msingi kwetu. Sisi kinachotakiwa lazima tuone ubora wako, na ubora sio wa ligi ya ndani, ubora unaenda kuonyeshwa nje. Katika mara 28 zote walizobeba hawajawahi kucheza klabu bingwa robo finali mara tatu mfululizo. Sasa huwezi kuwa bora katika mashindano ya CAF ambao ndo baba wa mpira Afrika, we haufanyi vizuri. Kwa hiyo ubora wako yani utabaki kuwa ubora wa hapa Tanzania. Kwa hiyo wao ni bora hapa pa Tanzania, lakini sisi heshima yetu sio Tanzania. Heshima yetu ni Afrika Mashariki na Kati na Afrika nzima. Ndio maana hata leo timu imefika Guinea, nasikia kila mtu anaizungumzia Simba. Yaani wenyewe Horoya wanaiogopa Simba. Sio Tanzania. Ukisema Tanzania itakuwa wao wenyewe Horoya wanaizungumzia Simba na sio hapo.
Horoya wenyewe wanatetemeka.
Yaani dunia nzima ukizungumzia Simba katika vilabu Simba ipo. Na hata kama ukisema kwenye timu 10 bora Afrika na Simba tumo. Kwa hiyo sasa mtu mwingine akisema yeye bora sababu alishabeba ligi mara 28, nadhani hivyo vitu vingine vichekesho. Lakini kwa sababu nchi yetu yani asilimia kubwa anaofanya vibaya anasifiwa, yule aliyofanya vizuri na ndo anaonekana sio. Sasa sisi acha tu yule anaofanya vibaya na ambaye rekodi hana asifiwe, hapo sisi tunawafanya vizuri wasitusifie. Lakini sisi tutaenda kusifiwa mbele, na heshima yetu Simba ni kubwa, hamna mtu asiyojua. Wao wanataka kulazimisha heshima iwe kubwa kwao, wakati heshima kubwa tunayo Simba. Hamna klabu kama Simba Afrika Mashariki na Kati. Mimi nawaambia watu kila siku, ukisema Tanzania unakosea, Tanzania unaongelea hapa. Sisi tunabeba Afrika Mashariki na Kati, tunabeba nchi nyingi, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda. Sawa, tunabeba nchi za Afrika Mashariki na Kati na mpaka Ethiopia tuseme sisi ndo tunabeba Simba katika ubora. Sasa ukimzungumzia Yanga, Yanga mtu mmoja mdogo sana. Yanga ataenda kubeba labda na Singida huko wataachiana, atatoka na Singida labda ataenda kucheza na labda KMC na nani. Kwa hiyo huyo mdogo sana katika mpira wa Tanzania. Lakini ukizungumzia mpira wa Afrika Mashariki na Kati, sio Tanzania peke yake, ni Simba Sports Club, na sisi ndio baba wa mpira wa Afrika Mashariki na Kati.
Sawa, baada ya nyie kucheza dhidi ya Horoya, watani zenu pia Young Africans watacheza dhidi ya US Monastir pale Tunisia. Unawaambia neno gani nao mkiwa ni wawakilishi wote kutoka Tanzania?
Msemaji wao kasema hawahitaji msaada wa mtu yoyote zaidi yao. Kwa hiyo mimi nasema kwa sababu hawahitaji, na waombea Yanga mabaya. Kweli Ally Kamwe na afisa habari wa Yanga, na anachokizungumza kinatoka ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga. Kasema hawahitaji msaada wa mtu yoyote wa Tanzania, wao wanaenda kivyao na watajua wenyewe. Mimi kama mwenyekiti wa Mpira Pesa Magomeni Mikumi nasema hivi, tunawaombea mabaya Yanga wafungwe. Wakishinda ni yao, wakifungwa ndo sisi kwetu alhamdulillahi, na wallahi alazhimu Mwenyezi Mungu ananisikia na sasa hivi magharibi, na waombea Yanga wafungwe kwa sababu ujue unapotoka kwenye nchi yako umewacha watu tofauti, basi zungumza kauli zilizokuwa sahihi. Ndio maana Simba tumechukua Visit Tanzania, tunajua Watanzania wote watatunga mkono, lakini Ally Kamwe akasema wahitaji msaada wa mtu yoyote. Sasa leo mimi nitakuja kuonekana kituko pale nitakaposema naiombea Yanga mema, nitaonekana kituko wakati Ally kasema tu wao hawahitaji msaada mtu yoyote. Kwa hiyo kama sisi tawi tunaiombea Yanga Teze gemu yao ya Jumapili waanze vibaya. Atakaporekebisha kauli, inshallah na sisi tutawafanyia dua Yanga ili iweze kufanya vizuri.
Sawa bana, habari.
Ya, salama, habari yako?
Mwanachama wa tawi la Mpira Pesa Magomeni.
Naitwa Tua Simba Bakari.
Tua Simba Bakari. Hebu soka hivi chata la Mpira Pesa ilionekane hapa.
Sawa.
Tua Simba Bakari, tuambie, tupe maneno kuelekea mchezo wenu wa kimataifa dhidi ya Horoya.
Alhamdulillah, ndio tunashukuru timu imesafiri salama, jambo la kwanza. Jambo la pili, timu imefika salama. Jambo la tatu, wanafanya maandalizi kwa ajili ya kuwavaa Horoya. Tuombe tu kwa sababu klabu yetu ni klabu nzuri kwa vile tulivyokuwa tumejiandaa. Unaona bwana. Kwa hiyo sisi tunachoomba kwa klabu yetu itufanyie yale ambayo wamejiandaa nayo, kwa sababu kama alivyosema hapa aliyetangulia Bwana Shabani, Horoya wao wamepewa muda maalum na chama chao cha mpira wajiandae dhidi ya Simba, wajiandae dhidi ya ligi ya klabu bingwa. Ina maana wao pamoja na kwamba wako ndani ya hayo mashindano, lakini wameona kuna haja kwamba sisi tunacheza na klabu moja inatoka Tanzania inaitwa Simba, na ubora wake kwa muda wa miaka 5 mfululizo imeonyesha ubora wa namna gani. Kwa kuzingatia hilo, chama chao kikatoa nafasi maalum ya Horoya kujiandae. Umeelewa?
Kwamba Simba ni tishio.
Ehe, Simba ni tishio kwao wao Horoya. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunaona kwa pale tulivyokuwa tumejiandaa, wachezaji, benchi la ufundi, kwa ujumla na wanachama, kwa sababu timu mpaka inafika kule, mpaka inaenda kukamilisha mchezo wake, watu wengi wanakuwa wamechangia. Tunaweza tukasema kwa Tanzania nzima kwa ujumla. Sijui umenielewa. Kwa hiyo sisi tunashukuru, naamini tutapambana vizuri na tutafikia pale ambapo tunapahitaji.
Wewe unatamani Simba ifike wapi? Wengi wana matamanio yao. Wewe unatamani Simba ifike hatua gani?
Unajua hizi klabu zinaandaliwa na hata hii hatua tuliofikia sasa hivi tunakwenda takriban mwaka wa 5 au wa 6, umeelewa, kufikia hatua hii ya tunaenda tunafika robo, tunaenda tunafika robo. Huu ni mwaka kama wa 4, watu wamejiandaa. Kwa hiyo kama wamejiandaa wanafika wanaishia hapa kwenye robo. Nadhani mwaka huu watakuwa wamejiandaa kufika kwenye nusu na kuendelea, kwa sababu haiwezekani kila siku naishia kwenye robo. Na sio kwamba sisi matamanio yetu ni kwamba tufike nusu na kuendelea, kwa sababu robo tumeshaizoea, lakini hata hii robo iliandaliwa. Kwa hiyo maandalizi yetu naamini kwa klabu kwa ujumla lengo lao ni kufika nusu na kuendelea, lakini hii ingawaje sio hatua ndogo hii kufika robo kila mwaka, ni hatua kubwa sana. Kuna wenzetu hawajafika, kuna wenzetu wanahitaji hatua hii. Kama alivyosema Shabani, naona ni karibia takribani Afrika Mashariki, umeelewa, tumewabeba sisi Simba Sports Club miaka 4 tunaburuzana nao wale mabwana kufika robo, na ni pointi ndogo ndogo sana. Unajua sisi kwetu tunasema unaangalia wapi umejikwaa, hauangalii wapi ulipoangukia. Kama una kumbukumbu, sisi hapa robo zilizotoa ametutoa, tunaangukia kwenye robo. Maandalizi, je, ni haya maandalizi ya kwenda kutoka kwenye robo kwenda kwenye nusu, au ni maandalizi ya kikosi kizima wakati unajiandaa kwenda kwenye klabu bingwa wakati wa usajili? Hapa ndo unapojiuliza. Unaweza ukacheza na mtu bingwa ambaye Simba tumecheza mara 3, kila tuliyecheza naye na tukamsumbua, yeye ndo ameenda kucheza fainali. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tunachojiuliza sasa hivi, tutatoka hatua hii kwa namna gani hapa robo kwenda nusu? Kwa sababu kila tunayecheza naye ni lazima afike robo, afike nusu, afike fainali. Kama una kumbukumbu, mechi ambayo hajafika fainali ni Piti Mazembe, tulicheza naye robo akatutoa, lakini hakufika. Lakini mechi zote zilizobaki tulicheza na kama unakumbuka tulicheza na timu ya South Africa, Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs alikwenda mlolongo wake, alifika hadi fainali. Tumecheza na Orlando Pirates. Hii ilikuwa tumeangukia kwenye shirikisho. Imeenda moja kwa moja hadi Orlando Pirates amecheza fainali. Tunaangalia wapi tunakwama, tunakosea wapi, kwamba sisi pia tungekuwa tunaweza. Na wanatuzidi pointi ndogo ndogo sana.
Kwa hiyo sisi tunaona tu, wala haitutishi, tunaweza, ila tunajikwaa mahala padogo mno. Naamini viongozi wetu kwa ujumla wao pia wamechoka kufika robo, yaani kuja kufika hapa robo, na wao pia nao wamechoka. Sisi tuna matamanio, sisi tunatamani, sisi tunataka, lakini wao wanapanga mipango yao. Naamini kama sisi tumechoka kufika hapa na klabu yetu, kwa sababu wao tumewachagua juzi tu hapa, naamini mipango yao wataipanga madhubuti kwamba wenzetu kila jamaa, kila tukifika tunafika robo, kila tukitoka huko tukifika hapa tunafika robo. Kwa hiyo tunaangalia wapi tunapojikwaa. Naamini tunajikwaa sehemu ndogo sana, sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Tunajikwaa sehemu ndogo mno.
Lakini ukiangalia namna ambavyo kikosi kipo, mabadiliko yale ingia toka, unaona kuna nafasi ya kuipita hiyo robo finali.
Naam, nafasi ipo kubwa kwa sababu wachezaji wamekaa kwa muda mrefu, sijui umenielewa eh? Kidogo tu ujue kisports zaidi, na sio yani naweza nikasema kitechnique. Hii ni kisports lakini sio kitechnique. Labda kocha ndo mgeni kidogo eh? Lakini wote wana muda mzuri, wana muda mkubwa. Ili ingizo jipya anajua mpira kama baskeli. Umemwona Jini Baleke, hamna habari ya kusubiri kama Msonda. Si umenielewa? Jini Baleke kaja tu Dodoma katuweka, alhamdulillah katuokoa nafasi ngumu. Yeye anajua tu. Ukimchukua mtu Saido aliambiwa hana magoli hatofikisha. Kuna mtu aitwe Fatuma sijui aitwe Adija kwamba Saido akifikisha magoli mangapi? Matano. Alifikisha matatu mechi moja tu. Kwa hiyo akawa yeye anatetemeka, anaona yeye nitaitwa Fatuma. Kwa hiyo huu ukweli ni kwamba hata sio sisi, hata viongozi wetu wana macho ya kuangalia kwamba tunakokwenda tunakwenda kuvuka kutoka kwenye robo kwenda kwenye nusu. Na ndio maana macho yao wanaangalia nani anaweza kutufaa hapa, tumchomeke aende akatuvushe. Sio ili mradi tu tusajili. Tunasajili kwa maana kwamba tunataka kwenda klabu bingwa.
Shabani ameniambia kwenye swala ya Ijumaa ameiswalia pia na Simba ipate ushindi, na wewe pia umeweka pale dua zako.
Unajua kwa ujumla timu yetu inapokuwa imesafiri, wanachama, mashabiki kwa ujumla wanaiombea timu yetu. Hususan leo ni siku ya Ijumaa. Sisi waumini wa Kiislamu, siku hii ni siku tukufu sana. Kwa hiyo tunaipeleka maombi yetu kuiombea timu yetu kupitia siku hii, kwa sababu inaenda kupambana na wao wenzetu wa dini ya Kikristo wanaoipenda timu yao ya Simba. Siku yao itafika ya Jumapili asubuhi, nao wataombea, lakini sio kwamba labda lazima zifike hizi siku. Kuombea timu yako ni siku yoyote, kwamba unaamua mimi hapa naomba. Maombi yanafika kwa Mungu muda wowote, saa yoyote unavyotaka. Maombi dhidi ya timu zetu, maombi dhidi ya timu yetu, maombi dhidi ya wachezaji wetu, maombi dhidi ya benchi letu la ufundi yanafanyika muda wowote unapoamua. Muda mwafaka unaweza ukasema nakaa hapa naiombea timu yangu. Sisi tunafanya hivyo mara kwa mara sana kuiombea timu yetu.
Asante.
Asante.
Umemaliza kila kitu.
Asante.
Tusubiri hapa kutoka kunaonyeshwa mechi hii kesho ile siku mechi.
Yaani hapa ndio kitivo kikubwa cha kuonyesha klabu yetu inafanya nini. Hata hii game ichezwe saa 8 usiku, kama chaneli ipo na inaonyeshwa, sisi hapa hatulali, tunaangalia yale maombi yetu yanafanya kazi. Tunawaangalia vijana wetu tuliowatuma wameenda kufanya kazi. Yaani elewa kwamba na mtu akitumwa mahali, yule aliyemtuma hakai sawa mpaka aone ile kazi aliyokuwa ameenda kuituma ameifanya vizuri, standard, barabara, ndo akili yake inatuama. Hata ukimuona kwamba nimemtuma lakini amefanya, amejitahidi, unarizika na kile alichokuwa amekifanya. Wewe unamtuma mtu alafu unatafuta sehemu unalala. Muangalie umemtuma nini, anafanya nini. Sijui umeelewa?
Bana, mimi umemaliza kila kitu. Mimi nikushukuru sana.
Asante, karibuni sana. Hapa ndo Mpira Pesa. Mpira Pesa ni kikosi ambacho cha mapambano. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kuna baadhi ya vijana ambao ni wanahabari, tunawaambia likitokea jambo la habari wao waje, lakini na sisi pia tunawaambia likitokea jambo la habari wao tutawaita. Lakini kuna baadhi sasa hivi, unajua nikwambie, hapa katikati hapa mpunga ulipita sana kupaisha timu fulani, vijana wengi wakatukimbia, tuwaeke kapuni.
Hamna jambo kama hilo bana.
Mtazamaji wa Mpenja TV, nilikuwa hapa Mpira Pesa. Nembo hapa najionyesha kuzungumza na wanachama, na uzuri nimepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti ndugu Shaban Ally. Amezungumza kuelekea mechi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambapo Simba atakuwa ugenini dhidi ya Horoya. Nimezungumza pia na Dua Saidi, ameongea hapo namna ambavyo anatamani kuona mechi hiyo ya Ligi ya Mabingwa, namna ambavyo itakuwa inatakiwa kucheza, lakini pia tumesikia namna ambavyo watu hawa wameweza kufanya maombi kwa ajili ya timu yao kuweza kufanya vizuri. Sina la ziada, mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa K4 Security. Hawa ni mabingwa ulinzi, bila kusahau Johnson Trader wanauza vifaa bora kwelikweli vya ujenzi, lakini pia tembelea pale Njoo Kariakoo 2020 wanauza viatu vya aina zote pamoja na nguo za kiume. Wanapatikana Kariakoo Msimbazi Polisi, ulizia msikiti ule wa Kwadrisa. Mpaka wakati mwingine tena.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.